Wanawake ambao ni wajasiriamali ambao tumekaa mahali hapa, ni naweza kusema ni matunda, ni matokeo ya juhudi mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa si tu na serikali yetu, lakini na jumuiya ya kimataifa katika kuhakikisha kwamba tunajenga mazingira ambayo yanawapa wanawake nafasi ya kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kuchochea maendeleo ya jamii zetu. Kutokana na hizi juhudi ambazo zimechukuliwa na serikali yetu, tunaanza kuona sasa ushiriki wa wanawake katika kusukuma maendeleo ya taifa letu na katika kujiletea maendeleo yao binafsi na maendeleo ya familia zetu umeongezeka sana. Na sisi kama benki ya CRDB tumeliona hilo, na benki yetu imekuwa ikichukua juhudi au hatua za makusudi zinazolenga kutambua na kuchochea nafasi ya mwanamke na ushiriki wa mwanamke katika ukuzaji wa uchumi wa taifa letu. Miaka si mingi iliyopita, benki ya CRDB ilileta sokoni kwa mara ya kwanza huduma yetu ya akaunti ya Malkia, na wataalamu wetu wameielezea vizuri namna akaunti ya Malkia ilivyo na manufaa ambayo wateja wetu wanawake wanayapata kwa kutumia akaunti hii maalum kwa ajili ya kundi la wanawake, akaunti ya Malkia. Na pamoja na kuingiza akaunti ya Malkia, sisi kama taasisi ya fedha kimsingi tunafanya mambo makubwa mawili. Akaunti ya Malkia inalenga kuwapa wanawake nyenzo ya kuwasaidia kuweka akiba. Lakini kama benki sisi tunachofanya si tu kupokea akiba, lakini sisi tunafanya kazi pia ya uwezeshaji wa miradi mbalimbali ya kiuchumi kupitia utoaji wa mikopo. Kwa hiyo benki ya CRDB ilianzisha utaratibu maalum wa utoaji wa mikopo mahususi kwa ajili ya kundi la wanawake. Tulikuwa tunaita mikopo program ya WAFI, Women Initiative, Women Access to Finance Initiative. Kwa tumekuwa na huo utaratibu wa kuweza kutoa mikopo kwa wanawake kupitia hilo dirisha maalum la WAFI. Kupitia utaratibu wa ukopeshaji wa WAFI, benki ya CRDB nchi nzima imeweza kukopesha zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa wajasiriamali wanawake. Na kwa upande wa akaunti zetu za Malkia tuna zaidi ya wanawake 25,000 ambao ni wanufaika wa huduma ya akaunti ya Malkia ambayo inapatikana benki ya CRDB. Wanawake oye! Wanawake safi! Nani kama CRDB? Jamani, nani kama CRDB? Nani kama CRDB? Kwa hiyo ninaamini kwamba wengi wetu hapa ni wanufaika wa huduma hizi ambazo benki ya CRDB inazitoa ikilenga kundi hili maalum kabisa la wanawake. Lakini pamoja na hayo, sisi kama benki ya CRDB tunajivunia kuwa benki ambayo inatoa fursa sawa za ajira kwa watu wote bila kujali jinsia zao. Na kuthibitisha hili, ukiangalia wafanyakazi wa CRDB ambao dada Sarafina amesema namna walivyokuwa maridadi, wanavyotoa huduma bora, wasio wabagua watu. Kwa sasa hivi katika benki yetu ya CRDB asilimia 46 ya wafanyakazi wetu ni wanawake na asilimia 54 ya watumishi wa benki ya CRDB ni wanaume. Na ni nia ya benki kuhakikisha kwamba tunafika mahali ambapo uwiano wa ajira kati ya wanawake na wanaume utafikia asilimia 50 kwa 50.
Takwimu zinatufundisha mambo yafuatayo. La kwanza, Wajasiriamali wanawake ndio wanaoendesha uchumi wetu, hususan katika makundi muhimu ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Wakati mmekuwa washiriki na taasisi ya uwezeshaji wanawake ikiwemo Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara katika kutoa mafunzo ya ujasiriamali. Tatu, kwa kuwapeleka wajasiriamali katika mafunzo mbalimbali katika nchi za Malaysia na China. Ni kitendo ambacho kinawapa ujasiri zaidi ili wafanyabiashara wakiwemo wanawake kupata stadi mbalimbali ili waweze kufanya biashara na waweze kujiamini zaidi. Kwa kitendo hicho CRDB napenda niwapongeze kwa jambo hilo, na nawaombeni muendelee kuwapeleka watu hawa ili waweze kupata stadi zaidi. Kama mlivyosikia, meneja wa kanda kupitia CRDB ametueleza programu na mipango mbalimbali ya CRDB, na mimi nimeisikia hiyo mipango. Kipekee niwapongeze sana. Mna mikakati na huko mnakoendelea inaonekana mmejipanga. Akina mama wajasiriamali na wakijiunga na ninyi kama mlivyotoa maelekezo kwa kutoa mikopo kama hivyo na bima, nadhani wanawake wakifungua hizo akaunti watafaidika kwa umbali zaidi. Kipekee kabisa, mimi ni miongoni mwa watu waliofaidika sana sana na mikopo ya CRDB. Niseme tu kwa wageni na waalikwa kina mama, mimi nilianza biashara ya mjasiriamali, mke wangu tulikuwa na kimgahawa kidogo kidogo kabisa, tukaanza kufanya mambo, lakini aliyekuja kutukomboa na kutuinua ni CRDB, baada ya kutambua na kutupatia elimu kama ninyi mlivyopewa hapa. Baada ya kupata mikopo na kutuwezesha na kutupatia elimu, ilituwezesha kutoka hapo tulipo. Na nilikuwa naongea na manager, sisi sasa hivi kwa kupitia CRDB tumekopeshwa, na sasa anaposema hivi tunayo shule ya sekondari ya kwetu na kiwanda mbalimbali, lakini wawezeshaji wote ni CRDB waliotuwezesha. Kwa hiyo si haba, ninyi mmepata bahati kama mimi niliyopata. Na waombeni kile wanachokisema CRDB ndicho kilichopo. Tumieni fursa zenu, tumieni muda wenu, hakikisha yale mafunzo wanayoyatoa kwa pamoja na mikopo, hakika Tunduma ya Wajanja itakuwa na Mabillionaire.
Zingine hazina fursa kama hizi. Benki ambayo inamjali mtu mwenye hali ya chini, mwenye uwezo, wote tunachangamana, tunakuwa sehemu moja. Hii ni benki ya tofauti. Kwa hiyo CRDB ni benki nzuri ambayo inamwezesha mwanamke akaweza akajisikia vizuri, asijitenge na wenzake. Manake humu ndani tumechangamana, humu ndani tumezidiana vipato, lakini leo CRDB imetukusanya, imetuweka sehemu moja. Hapa wakina mama shida zimeisha, yaani hapa wote tutanyanyuka na hakuna mwanamke atakayekaa chini akisubiria ya mezani, wakati CRDB ipo inatubeba kutoka chini mpaka juu.
Malkia wa nguvu wenzangu, wajasiriamali wenzangu, jamani, CRDB ndo kila kitu. Yaani naweza nikasema kwamba mrudi nyumbani kumenoga. Cha kwanza nilikuwa nawaomba wakina mama mjue ubora wa CRDB. CRDB ni benki bora, sijawahi kuona Tanzania. Mimi popote pale ninapoenda nikikuta tawi la CRDB huwa najisikia niko nyumbani. Hilo la kwanza. Pili, CRDB wameturahisishia, yaani wameturahisishia vitu vingi. Wameweka mawakala kila sehemu, wamerahisisha huduma za kibenki katika simu. Wanasema benki ni sim banking. Yaani ukiwa una simu yako tayari hiyo ni CRDB iko mkononi. Unaweza ukafanya miamala ya kila aina. Unaweza kununua vocha, unaweza kulipa luku, unaweza kulipa maji, unaweza kulipa watoto ada shule. Yaani unaweza kufanya Kitu kwa kutumia sim banking. Pale CRDB ni rahisi kupata mikopo, na mikopo yao pia wakina mama malkia wa nguvu mmepewa kwa 14%, na wakati wenzetu wakina baba huko majumbani wanachukua kwa 23%. Wanawake oye!
CRDB Benki ni benki ambayo inatujali sana sisi wanawake, hasa wanawake ambao sisi tulikuwa chini, ambao ndo tunaanza kunyanyuka kidogo kidogo. Maana sisi peke yetu tulikuwa hatuwezi. Maana mimi kama mimi peke yangu nilikuwa siwezi, lakini CRDB Benki inaendelea kunisaidia kidogo kidogo, inanipiga jeki, naendelea kukua kila kunapokucha, kila kunapoitwa leo naendelea kukua. Kwa hiyo jamani, na mimi nasema hivi, wanawake wenzangu, haitakiwi tubaki nyuma, tuendelee kuambatana na CRDB Benki.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mobena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.